Na mtazamaji, mzozo wa umiliki wa ardhi ya hospitali ya War Memorial katika kaunti ya Nakuru umeingia siku ya tatu leo, na mahakama ilitoa amri kwamba hali ya awali iendelee katika usimamizi hadi kesi hiyo iliyowasilishwa na kaunti isikizwe na kuamuliwa. Ila askari wa kaunti walidaiwa kuvuruga shughuli katika wodi na kuhamisha wagonjwa hiyo jana. Je, leo hali iko vipi katika hospitali hiyo ya kibinafsi? Mtazamaji, sasa tunaungana na mwanahabari wetu Ruth Samuei atupe muktasari wa mambo yalivyo. Samuei, kazi kwako.
Katika hospitali hii au nisianze? Na hali ni ile ile katika hospitali hii ya Nakuru War Memorial ambapo wahudumu wa afya wangali kuruhusiwa kuingia katika kituo hiki cha afya, na jinsi ninavyoangalia msimamizi ama afisa wa mahakama ameweza kuwasili hapa kuweza kupatiana amri iliyotolewa hapo jana na mahakama ikitaka kaunti ama maafisa wa kaunti na polisi waliokuwa wamechukua usukani, yani uongozi wa hospitali hii waweze kuondoka. Tunavyoangalia ni kwamba anaweka notisi ambayo ama agizo lililotolewa na mahakama katika lango kuu la kituo hiki cha afya. Utaniruhusu tu nizungumze na wewe. Unaweza tueleza kwamba mmeweza kupatiana notisi hii kwa kamanda wa polisi jinsi ilivyoagizwa na mahakama?
Ndio, asubuhi mapema tuliweza kupeleka notice hii ya koti kusema ya kwamba wafanyikazi wa Nakuru War Memorial waruhusiwe, na pia nilikwenda kwa State Counsel, pia akaweza kupokea, lakini tumekatazwa kuingia hapa ndani ya hospitali ili ya kwamba tuweze kuwapokeza order hii ya mahakama, lakini kama tunavyoruhusiwa na mahakama tumeweza kuipaste katika mlango kwa sababu tumekatazwa kuingia ndani.
Na umeweza kupatana na kupeleka barua hii yenyewe kwa ofisi ya kamanda wa polisi na umepata mapokezi gani?
Nimepeleka mwenyewe. Nimepeleka mwenyewe. Walisema county police commander hayuko, lakini nikaweza kumpa secretary. Asante.
Na wakati ulipofika hapa ni mapokezi gani umepatiwa? Wale maafisa walioko hapa wanasema nini?
Wanakataa kabisa katakata, wameturuhusu tuingie tuweze kueffect order hii, na kwa hivyo hatuna lingine la kufanya ila ni kuiweka katika mlango kama sheria inavyoturuhusu.
Naam, jinsi unavyoangalia ni kwamba hali ni ile ile katika eneo hili. Wafanyikazi wameweza kuwasili hapa, walikuwa wanatarajiwa kuingia katika eneo hili ili waweze kurejea katika kazi yao jinsi walivyokuwa wanafanya, lakini turuhusu tu tuzungumze na muuguzi mkuu katika kituo hiki cha afya, Bi Patricia, uweza kuzungumza nasi. Hali imekuwa vipi? Tunafahamishwa kwamba hapo jana kuna wagonjwa ambao walilazimika kupelekwa kwa hospitali nyingine kutokana na hali ilivyokuwa, kwa kuwa madaktari hawakuwa wanaruhusiwa. Umeweza kufuatilia hali ya wagonjwa hao ilivyo?
Yeah, kwa wakati tulikuwa tunatolewa tulikuwa na wagonjwa 17 na wawili wale, mmoja alikuwa HDU, mmoja alikuwa ICU. Hao wagonjwa wote walipata kuhamishwa na Nakuru County Government against their wish. Na I just received this report, nimepata asubuhi hii. Kuna mmoja alisakabu kwa sababu zenye sitaweza kujua mpaka saa hii, bado naendelea kufuatilia. Sisi tumeshinda hapa, tumengoja kutoka saa 2 asubuhi tukitarajia leo tutakuwa ndani, lakini mpaka saa hii inakaa haijawezekana. Na wagonjwa wamekuja, wameshinda wakitupigia simu wakitaka kujua kama tumeingia. Kuna wengine tumeshuhudia wanakuja hapa na wanarudishwa. Yeah.
Naam, jinsi unavyoona, samahani, hali ni hivi tu. Wafanyikazi ndio hawa wamefika kwa wingi, walikuwa wanatarajia ya kwamba wangeweza kurejea ndani ya ofisi zao na waweze kuhudumia wagonjwa wanaofika katika eneo hili, lakini hawajaruhusiwa. Baadhi ya maafisa ama kulingana na afisa wa mahakama aliyekuwa anafikisha agizo hilo la mahakama, alipojaribu kuzungumza na maafisa wa kaunti walioko hapo, walikuwa wanaeleza kwamba wanasubiri maelekezo kutoka kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru aweze kuelekeza ama aweze kuondoka katika eneo hili.